Hamjachoka? Naomba turejee tena. Mererani people! Chadema! Asante sana. Ndugu zangu wana Mererani hapa kwa ndugu zangu hapa. Ingawaje mimi natoka Zanzibar, lakini Mererani ni wapi? Ni nyumbani. Kwa hiyo nimekuja kwa ndugu zangu. Ndugu zangu wana Mererani, nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Kwa kipindi cha miaka 63 sasa tumekuwa tukiongozwa na serikali ya CCM. Serikali ya CCM imekuwa ikituongoza, lakini haina manufaa yoyote kwenu nyinyi dhidi yenu nyinyi. Ninaomba sana wana Mererani, kutoka sasa mtuunge mkono ili kusudi tuweze kupata viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe. Wanatokana na ridhaa ya wananchi nyinyi wenyewe, ili kusudi wawaletee maendeleo endelevu. Kuna vivutio vingi ndani ya nchi yetu, tuna rasilimali asili ndani ya nchi yetu, lakini leo hii bado wananchi ni masikini kweli kweli. Bado wananchi ni masikini kweli kweli. Hii ni kutokana na viongozi ambao tuliokuwa nao sio waadilifu na hawawezi kuleta maendeleo endelevu. Viongozi tuliokuwa nao wanawapiga watu, wanawafanyia watu mambo yaliyokuwa sio mazuri, wanawadhalilisha wanawake na watoto. Takupeni mfano mmoja. Tarehe 19 mwezi uliopita, kina mama wengi tulijitokeza kwenda kushuhudia kesi ya mwenyekiti wetu. Yaliyowakuta kina mama katika kesi ile ni maafa makubwa. Eti leo hii tunaongozwa na rais mwanamke. Hatuna sababu ya kuendelea kushiriki uchaguzi wakati viongozi ambao walioko madarakani hawawezi, hawatendi haki kwa wananchi wao. Badala yao wanadhulumu watu, badala yao wanakashifu watu, badala yao wanawapiga wanawake. Serikali gani hii? Haifai. Sasa sisi kwetu nyinyi wana wa Arumeru tumekuja kwenu kusema no reform, no election. Hatutakuwa na uchaguzi kukuwa hakuna mabadiliko ya uchaguzi. Tunakuja kwenu mtuunge mkono ili kusudi tupate sheria halali za uchaguzi, tuingie kwenye uchaguzi, twende tukapate viongozi wanaotokana na ridhaa yenu nyinyi wananchi, ili kusudi waweze kuwaletea maendeleo endelevu, na si tu kuwa na viongozi hewa ambao hawawezi kutekeleza majukumu yao kwenu. Ninaomba sana muwakatae. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ninawaomba sana, tunapozungumzia no reform, no election, hakuna mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Tutazuia uchaguzi. Wana wa Arumeru muwe tayari kwa ajili ya kuzuia uchaguzi mpaka pale ambapo sheria za uchaguzi mbalimbali zitakapokuwepo, ndipo tutakapoenda kuingia katika uchaguzi. Mmechoka kina mama, nyinyi ni mashahidi. Maji hampati, mnaenda kutafuta maji maeneo ya mbali kabisa. Dawa hospitalini hakuna. Hii ni kutokana na viongozi tuliokuwa nao sio wajibikaji. Sasa sisi tunaposema tunahitaji reforms, tunahitaji reform ili tuweze kuingia katika uchaguzi wa halali ambao nyinyi wananchi mtakaoweza kwenda kuwachagua na watakaoweza kuwaletea maendeleo. Ndugu zangu wana Arumeru, nimekuja kwenu. Wazanzibari wao wako tayari, wanasema mwaka huu hawataweza kufanya uchaguzi na kushiriki katika uchaguzi. Sasa nyinyi wana Arumeru mnasubiri nini? Simanjiro, mnasubiri nini? No reform! No reform! Asanteni sana. Moja kwa moja naomba nimrudishie maiki.
Asante, asante sana wewe.
Katibu wa.